Idadi kubwa kati yenu tumeshawapeleka China, wamekwenda wameona wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo wale waliokwenda wakirudi wakae kwenye mstari huo. Tumewapeleka baadhi yenu India, wakaone kunafanywa nini, warudi wawe kwenye mstari hiyo. Na mabadiliko mbalimbali mnayoyaona ndani ya chama, mengi yao ni kwa sababu viongozi wanatoka, wanajifunza na wakija wanakuja na fikra mpya. Kwa hiyo mnaweza mkasikia malalamiko mengi kwa wale waliozoea twende tulivyozoea. Kwa wale wanaotaka twende tulivyozoea, mnaweza mkasikia malalamiko mengi. Niwahakikishie ndugu zangu UWT, mabadiliko yote yanayotokea ni kwa sababu ya kukiimarisha chama chetu, tukitambua kwamba bado hatujapata mbadala wa chama cha kuongoza nchi hii, bado hatujakipata. Kwa lazima tuimarike na tusimame imara kuiendesha Tanzania ambayo tumeifungua kwa fursa nyingi sana. Lazima tuimarike. Lakini vile vile mmeshuhudia mabadiliko ndani ya chama chetu ya vitendea kazi. Tumeweza kukipatia chama vitendea kazi na hakuna sababu kwa nini tushuke chini ya 80% katika chaguzi zinazoendelea. Kwa sababu kata kuna vitendea kazi, wilaya kuna vitendea kazi, mkoa kuna vitendea kazi, taifa kuna vitendea kazi. Na ndio maana mmesema mmeweza kuzunguka maeneo yote hayo kwa sababu mmewezeshwa kufanya hivyo. Hakuna sababu kwa nini msende simamia kazi ya chama ifanywe katika ngazi zote. Lakini tunakiimarisha chama kiteknolojia pia. Tunakwenda sasa kuwa na teknolojia. Na ndio maana wamesema hawa wanachama tuliosajili hawa, waliomo kwenye mfumo hawa. Sasa kazi ya kuweka wanachama kwenye mfumo inaendelea, na nataka niwape moyo kwamba tumebeba suala la uchapishaji wa kadi. Tayari kadi zinachapishwa, zitakuja kwa wingi, na wanachama wote tuliowasajili na wale wanaosubiri watapata kadi.